Nikapata mwenyekiti na mimi ndio nikasema jina ni moja la mwenyekiti. Sasa nitamsaidia kujua. Kwenye CCM wote tuko sawa, lakini ni jitihada yako kuyatafuta maarifa kuhusu Chama cha Mapinduzi. Umefahamu? Sasa kwenye Chama cha Mapinduzi kitu kimoja ukijue kwamba kuna nafasi hazigombaniwi kwenye CCM, kuna nafasi hazigombewi. Nafasi ya kwanza ni nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, haigombewi. Nafasi ya pili ni nafasi ya makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na hizi nafasi ni zote mbili, ni mwenyekiti wa bara, makamu wa mwenyekiti bara na makamu mwenyekiti Zanzibar. Hizi nafasi hazitolewi fomu, haitolewi fomu ya mwenyekiti, haitolewi fomu ya makamu wa mwenyekiti, haitolewi fomu ya makamu wa mwenyekiti bara na Zanzibar. Nafasi nyingine haigombewi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi haigombewi. Nafasi nyingine hazigombewi, tunashuka pale kwenye secretariat, hizo nafasi hazigombewi. Sijui mchumi, organization, itikadi na uenezi, siasa, uhusiano wa kimataifa hazigombewi. Lakini nikizungumzia kwa maana ya wale wakuu wa chama, nafasi zao, wakuu wa chama ni mwenyekiti, makamu, makamu, katibu mkuu. Hazigombewi. Kwa ndio maana nikasema jina litakalopendekezwa ni hili moja. Sasa usichanganye. Wakili msomi, usichanganye. Pita pita kwenye madokumenti ya chama utaona nafasi ya ugombea urais inagombewa wakati wote, sio kama huu uchakachuzi ulifanyika mwezi Januari. No, hakunaga fomu moja, ni mwiko. Watu wanachukua fomu, tunawapitisha kwenye mchakato, tutawakata kwenye mchakato, lakini sio kuwanyima fomu. Kwa nafasi ya ugombea urais kwenye CCM ni huria, kila mtu anaweza kuingia. Nafasi ya mwenyekiti ni jina moja, makamu wa mwenyekiti wale wawili ni jina moja moja, katibu mkuu jina moja, na wale wengine pia vile vile jina moja. Nataka hili nikuwekee vizuri ili next time tukiwa tuna engage kwenye mjadala usitumie theory ya mutatis mutandis kwenye hichi video ulikipost kule kwenye Instagram yako, hai apply. Na hii unaweza ukacheck check au ukazungumza na makatibu wa chama katika eneo lako, watakueleza vizuri. Mwisho lakini si kwa umuhimu, ilikuwa ni video moja hii inatumika sana kupotosha watu pia. Video yenyewe ni hii hapa.
Katiba yetu na kanuni ya uchaguzi wa wana CCM katika vyombo vya dola inaeleza katika mazingira fulani fulani kamati kuu inaweza ikaelekeza. Kama tumepata mtu mmoja hapo, wala hamna haja ya kuitisha kura ya maoni. Yes, ipo kwenye kanuni.
Aha, anasema katiba yetu katika mazingira fulani fulani inaweza ikaelekeza katika eneo fulani isifanyike kura ya maoni.
Katiba yetu na kanuni ya uchaguzi wa wana CCM katika vyombo vya dola inaeleza katika mazingira fulani fulani kamati kuu inaweza ikaelekeza.
Sasa
Kama tumepata mtu mmoja hapo, wala hamna haja ya kuitisha kura ya maoni.
hawa walikuwa wanasambaza, wengine wale vijana wa chama tunafahamiana nao, na huwa ninawashauri kwamba mnapokuwa mnakuja kunipiga spana kidogo, fanyeni utafiti ili msipige spana mkaonekana yani viwango vyenu ni totolo, unajua totolo kabisa, mpeche mpeche, yani vya chini kabisa.
Yes, ipo kwenye kanuni.
Kwa nawashauriji wafanye hivyo ili wasije wakaenda kule wakakitukanisha Chama cha Mapinduzi. Sasa kanuni hii, kanuni ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola, kama mtaisoma, ukienda kwenye fungu la 3, uchujaji wa uteuzi wa wagombea, hiyo story niko naongea na Maria Sarungi hapo, iko hapa sawa, katika fungu la 16 fungu dogo la pili inasema, endapo kwa sababu maalum kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa itaona kuwa hakuna haja ya kuitisha kura za maoni hususan katika uchaguzi mdogo, itakuwa na uwezo wa kuelekeza kwamba zoezi la kura ya maoni lisifanyike. Kwa hiyo hii video ya Maria Sarungi kwamba kamati kuu inasema kura ya maoni isifanyike, Ni kwenye mazingira maalum na kwenye uchaguzi mdogo. Uchaguzi mdogo, unajua kulikuwa kuna mbunge kaondoka, tunataka kuweka mbunge mwingine, na nitakupa uzoefu. Ningemtaja yule jamaa jana kwenye harambee pale alikuwepo, aliongea pia. Ehe, sasa yule aliongea pia mwenyewe alijua Singida. Sasa kule kuna jimbo moja tulishafanyaga marudio, unaambia jamaa aliwapiga mpunga watu balaa, aliwapiga mpunga watu balaa. Nisimtaje. Sasa tukasema hii haikubaliki, basi tukaelekeza huyu ndio itakuwa kimoja, na hii ni kudhibiti watu ambao wanaweza wakatumia influence zao za kihuni kuvuruga taratibu za chama. Rekodi ziko kwenye CCM, kwa hiyo msiwe na wasiwasi, rekodi zipo. Na mimi namshukuru Mungu.